Mwakilishi wa jimbo la Uzini, waheshimiwa waandishi na wageni waalikwa, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha leo kuwepo hapa ambapo tunaye Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Uzini ambaye alitutaka sisi idara ya habari maelezo tumwandalie waandishi kwa ajili ya kuzungumza nao. Kwa hivyo Mheshimiwa mwakilishi, mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari vya Zanzibar na bara na wageni waalikwa. Kwa hivyo karibu kuzungumza nao.
Kwanza nichukue nafasi hii adhimu kabisa, sote kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa afya na kutuwezesha kutupa nguvu za kufika hapa. Ndugu waandishi wa habari mbalimbali wa magazeti mbalimbali, radio pamoja na television, na wageni wangu wengine nilioalika maalum, baadhi tumliowakilisha kutoka jimbo la Uzini. Kubwa kabisa leo niliokuwa hapa, tulikuwa katika shamra shamra ya kusherehekea mapinduzi yetu ya miaka 50. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha, sherehe zimefana na alhamdulillah, sote tumekuwa katika hali ya afya. Sasa ndugu waandishi, kama mnakumbuka, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru jimbo la Uzini, wananchi wa jimbo la Uzini. Leo hapa nimekaa kama mwakilishi wa jimbo la Uzini kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwashukuru wananchi mbalimbali, wanachama, wapenda amani katika jimbo langu la Uzini, viongozi wote, waandishi wa habari kwa njia moja au nyingine, na viongozi na watu wote walioweza kunifanikisha kufika mimi hapa nilipofika. Nasema kama Raza, kufika kwangu hapa haikuwa nguvu ya peke yangu, ilikuwa nguvu ya wenzangu katika kushirikiana mambo mbalimbali tokea nilipokuwa nimemaliza skuli Shaban Robert Form 4 mjini Dar es Salaam mwaka 79 80 ndo nimemaliza, na nikaweza kushirikiana na wananchi mbalimbali wa Tanzania, visiwa vya Unguja na Pemba, na kufika hapa nikafika, na mpaka wananchi wa Uzini wakaweza kuniona kwamba mmoja ambaye ninaweza kufaa kuwasaidia katika jimbo la Uzini. Historia yangu, ndugu waandishi wa habari, inafahamika. Umaarufu wangu unafahamika. Umaarufu wangu wa Raza haukutokana na mimi tu na familia yangu, umetokana na nguvu za wenzangu, nguvu za marafiki zangu, nguvu za wananchi wangu na nguvu za viongozi wangu, kwa kutii heshima, hekima na busara, kwa kuweza kufanikisha na kufika hapa nilipofika. Ndugu zangu waandishi, baada mwakilishi wa jimbo la Uzini kutangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, kukawa na uchaguzi jimbo la Uzini, uchaguzi wa mwakilishi ulikuwa wazi. Kwa bahati wananchi wa Uzini na wao kupitia kwa Mwenyezi Mungu wakaniita jimbo la Uzini, wakaniambia, bwana, njoo uchukue fomu utusaidie maendeleo katika jimbo la Uzini. Nashukuru Mungu nikakubali, kukafanyika uchaguzi mdogo, uchaguzi ambao ulianza kwa kura ya maoni, na kwa bahati nzuri tarehe 12 Disemba, tarehe 12 Disemba mwaka 2011, Raza mshindi kura za maoni Uzini, gazeti la serikali hili hapa. Kwa hivyo baada ya kupita ngazi hiyo, sasa kwa kuwa hilo lilikuwa ni mwezi wa Disemba, tarehe 12 Januari 2012, kamati kuu ya CCM chini ya mwenyekiti wake Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Walikaa Zanzibar tarehe 12 jioni saa 8 na saa 9 dakika 45 kama sikosei, ili kutoa majina yalikwenda matatu ili kuona kwamba taratibu zifuatwe. Kamati kuu ukafanya uteuzi wa ndugu Raza kugombea jimbo la Uzini kupitia Chama cha Mapinduzi tarehe 12 Januari mwaka 2013. Kwa hivyo baada ya kamati kuu kunipitisha, kuendelea tena na ushindani. Na kama mnavyosema, mimi Raza hapa nimeingia Uzini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hivyo ukienda kwenye ushindani, na katika ushindani huo namshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wa jimbo la Uzini na wapenda amani, zilishindana vyama vyote, wapenda amani, na kwa bahati nilitoka na ushindi wa kishindo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Uzini. Na vile vile kishindo hichi cha kura, Uzini imeweza kuongoza katika kura kwa Tanzania nzima katika ushindi huu wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru Mungu, tarehe 12 Februari Ijumaa pili 2012 Tume ya Uchaguzi ikantangaza rasmi kwamba Raza ashinda Uzini, gazeti la serikali. Tarehe 12 Jumapili Tume ya Uchaguzi ikanitangaza kushinda. Nashukuru Mungu, nashukuru wananchi, nashukuru chama changu cha Mapinduzi. Tarehe 28 Februari 2012, alhamdulillah, nilikwenda kula kiapo kwa niaba ya wananchi wa Uzini kwenye baraza la wawakilishi. Hii hapa. Ndugu zangu waandishi, katika moja ya kampeni haya, wakati nilipokuwa katika kampeni katika jimbo la Uzini, kuna vitu vitatu nilizungumza muhimu sana waandishi, na mara nyingi wenzangu wanapenda kusahau. La kwanza nikasema nagombea jimbo la Uzini kwa wananchi walionipa imani, na wakati nilikuwa nikigombea na wakati nilikuwa nakwenda kwenye kura za maoni, nilikamata msahafu huu ambao upo leo hapa. Nilikamata msahafu huu uliokuwa hapa, ambayo mimi kidini ndo msahafu wangu kama Muislamu. Nilisema hivi katika kampeni yangu, kwanza, siko tayari kuwa waziri wala naibu waziri wala katibu mkuu kwa msahafu, sina ambition. Hilo lilikuwa moja katika kwenda kwangu kwa kura za maoni. Kwa hivyo sikutoka kwa kufikiri labda nifike hapa niwe waziri, naibu waziri au katibu mkuu, na nilikamata msahafu. Hata rais angaliniita, hata angalinichagua, basi ningalijiuzulu. Nilikamata msahafu, wananchi wa jimbo la Uzini wote kawaulizeni. Hilo la kwanza. La pili, nilisema kwa sababu wananchi na wenzangu ndio mlionijalia mimi kufika hapa nilipofika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanipa uwezo nilipotoka kwenye umaskini. Nikasema mishahara yangu, posho yangu, kila nitachokuwa ninakipata kupitia Chama cha Mapinduzi kwenye baraza la wawakilishi, mamilioni, hata zikiwa milioni 20, 30, pamoja na posho yangu, nilikamata msahafu, nitazirejesha kwa wananchi kwa maendeleo, bila ubaguzi, bila ya ubaguzi wa rangi, kabila, jinsia.
Hayo ni mambo ambayo niliokuwa niliahidi kwa wananchi wa jimbo la Uzini kupitia chama changu, kwa sababu alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi ndio mlionifikisha hapa. Umaskini ninaujua, mimi ni mtoto wa kimaskini. Kwa hivyo haya mambo ile yalikuwa mwanzo kipaumbele. Nilitoa ahadi kwa wananchi wa jimbo la Uzini. Nilipokuwa natembea katika jimbo la Uzini, kilio kikubwa cha kwanza kilikuwa kituo cha afya cha Umbuji. Hicho kilio kikubwa cha kwanza kilikuwa Umbuji. La pili, wananchi wa Uzini kilio chao kikubwa kilikuwa maji, elimu, barabara, kilimo, vyama vya ushirika, ajira ya kazi, maendeleo kwa jumla na biashara ndogo ndogo. Na niliahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, waandishi wa habari, haya mambo siwezi kuyafanya peke yangu. Haya mambo nafanya kwa sababu ya mashirikiano na wenzangu. Hakuna binadamu akafanya kazi peke yake, hawezi. Niliahidi nitakwenda awamu juu ya awamu, na kile nilichokiahidi kwa Mwenyezi Mungu namshukuru leo na miezi 22 toka kuchaguliwa kwangu, na miezi 22 nashukuru nimetimiza ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi nilioahidi kwa 100%, na nyingine ya ziada niliyofanya kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mnakumbuka, mgombea wangu wa rais wa Zanzibar kupitia rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa CCM, rais wa Zanzibar wakati ule anagombea, tulikwenda pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yeye alitubeba mgongoni, Dr. Shein alitubeba mgongoni, tukaenda kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba kwa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa kuwaletea maendeleo wananchi kwa rika zote, kwa sehemu zote. Nashukuru Mungu kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Sasa kazi iliyokuwa ya Chama cha Mapinduzi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi, kitu cha kwanza nilichochukua, nilifika Wizara ya Afya, hospitali ya Wizara ya Afya. Jamani, naomba simu tuzimeni eh. Nilifika hospitali ya Wizara ya Afya, na mnaweza hizi document kuja kuzisoma baadaye nitakuzote, kwa sababu nilichokuwa nachokifanya nakwenda kwenye utaratibu wa sheria na katiba na taratibu zilizowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hicho nilichokuwa nikifanya. Nilikwenda hospitali kwa kutaka kuwaelezea kwamba nilipokuwa katika kampeni yangu, kitu cha kwanza nilisema nitalipiga burdoza kituo cha afya cha Umbuji. Hiyo ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3. Sijui niliapishwa tarehe ngapi?
Tarehe 28 Machi.
Sasa umeona jamani, uzuri wa binadamu, uzuri wa mwana CCM. Baada ya tume kunitangaza wala sikuapishwa, tayari nishafika Wizara ya Afya. Tayari nishafika Wizara ya Afya baada ya tume tu kunitangaza. Wala sikushughulika na mshahara nitakaopata. Maana sema mshahara wangu wote nini. Niliapishwa tarehe 28 mwezi wa Machi 2012. Lakini baada ya tume kunitangaza nishakuwa mwakilishi halali tume ya uchaguzi. Ilikuwa swala la kuapishwa tu, ni formality. Na kwa sababu baraza ilikuwa haikuanza, baraza haiwezi kuitwa kwa mtu mmoja, hali ya serikali haihoi. Tarehe 28, tarehe 7 mwezi wa 3 2012 nilikwenda Wizara ya Afya. Hii hapa barua kuelezea Wizara ya Afya.
Mimi ndugu Rama, kwa sababu ni majibu mazima, ningeliomba kwa heshima zote ukachukua kipengele ya Wizara ya Afya iliyonijibu. Naomba unisomee tu.
Sina miwani labda.
Unaweza kuvaa miwani yangu? Usome tu walivyonijibu.
Kituo cha afya cha Umbuji jimbo la Uzini, kwa heshima naomba usike na mada ya hapo juu. Aidha, rejea barua yako ya tarehe 7 mwezi wa 3 2012 yenye kumbukumbu namba hiyo hapo. Wizara ya Afya ina furaha kubwa na kuthamini nia yako njema ya kuboresha huduma za afya za msingi katika jimbo lako. Pamoja na nia yako hiyo njema, naomba nikujulishe kwamba Wizara ya Afya tayari imeshatilia na saini mkataba na ORIO, yani Orio, wa ujenzi mpya wa kituo hicho pamoja na vituo viwili katika jimbo lako ambavyo ni Kiboje, Bambi na hichi cha Umbuji.
Sawa, endelea.
Kwa kuwa una nia njema ya kusaidia na sisi kama wizara tuko tayari kupokea msaada mbadala. Tunaomba uangalie uwezekano wa kutujengea nyumba ya wafanyakazi Umbuji. Aidha, pia tunaleta na ombi la kutupatia vifaa mbalimbali vitakavyoweza kusaidia kuboresha huduma za afya hasa vijijini. Kwa barua hii naambatanisha kopi ya ramani ya kisasa ya nyumba ya wafanyakazi pamoja na orodha ya vifaa vinavyohitajika kwa matumizi ya vituo vya afya kwa hatua zako. Natanguliza shukrani za dhati kwa hatua zako.
Nakala.
Nakala kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mkurugenzi Mkuu Wizara ya Afya, Mkurugenzi Kinga Wizara ya Afya.
Asante. Kwa hivyo ndugu waandishi, hilo la kwanza nashukuru kwamba nilipokamata msahafu, ili si jambo rahisi kwa mtu mwenye hisia za hekima, busara. Kwa hivyo ahadi yangu ilikuwa kituo cha afya. Wizara ya Afya wakanyambia ili ni ombi jipya, kama kuna uwezekano tujengee nyumba ya daktari. Hili ni ombi jipya, sio katika ahadi yangu, na kutupatia vifaa vya hospitali. Lakini wakasema tunaambatanisha na ramani ya nyumba. Kwa bahati mbaya walisahau, haikuwemo katika barua walioniletea. Nafikiri labda ilikuwa misplace kibinadamu. Lakini orodha ya vifaa walivyozitaka hizi zote kwa jimbo zima la Uzini, kwa jimbo zima la Uzini niliweza kukamilisha. Niliweza kukamilisha, na kwa bahati vifaa hivi nilimkabidhi siku ya Manzese nilipokabidhi miradi, nilikabidhi vifaa hivi vituo vote vya Uzini kama walivyoniambia, na vifaa vote hivi ilikuwa made in Germany, Spain, England. Kwa sababu kama najitibu mie kwa vidonge vya England au dawa za England au shindano za England, kwa nini wenzangu siwape vifaa vile? Kama mashine ninatumia mimi ya Ujerumani, kwa nini mwenzangu nimpelekee silo lile? Mwenyezi Mungu ananiona. Kwa hivyo kila nilichokuwa nimekifanya nilikuwa natizama kama nilivyo mie na wenzangu walivyo. Kwa hivyo nikatekeleza hivi, nikamkabidhi Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi Manzese, na aliyepokea vifaa hivi alikuwa naibu waziri wa afya. Na kwa bahati nzuri naibu waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alisema mbele ya Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, na viongozi wa chama, alikuwepo vile vile spika wa Zanzibar, kwamba kweli Raza tulimwambia ile hospitali ya Umbuji tayari ina mfadhili, kwa hivyo atuachie yeye atuletee madawa, na nikakamilisha madawa haya. Wenzangu wa Uzini, CCM oye! Kwa hivyo hilo lilikuwa la kwanza wananchi kwa suala la afya. Lakini siku sita hapa nikachukua na vifaa vya madawa, mashine nikaleta. Nijaribu vile vile kuona vituo vyote vya afya. Vituo vyote vya afya nilizunguka. Nilikuta sehemu ya Miwani, sehemu ya Mchangani, yani sehemu mbalimbali katika afya. Wakananiambia, Raza, Mwakilishi, unajua mwakilishi ni mtumishi kwa wananchi wa jimbo la Uzini, ninavyofahamu mie, sijui wenzangu. Mwakilishi ni mfanyakazi wananchi wake wa jimbo la Uzini. Mwakilishi si bwana, na mwakilishi sitakiwi mimi nizungushe meza na kiti hivi na kikoti changu. Nataka niwe natumikia wananchi wa jimbo la Uzini. Ndio maana wakilishi. Na haya mafunzo haya hata kufikia haya nimepata kwa viongozi wenzangu. Kwa hivyo baada ya kumaliza suala la afya jimbo la Uzini, kulikuwa na mapungufu ya madaktari. Nilikwenda Wizara ya Afya na viongozi wenzangu wa jimbo la Uzini, kwa katibu mkuu, kwa waziri, kwa mkurugenzi. Kwa bahati nilikuwa ninawaambia, jamani, najua serikali, ndugu zangu waandishi, ishafanya mengi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ishafanya mengi, ishaboresha afya, barabara, elimu, kilimo, mambo mengi. Sisi kazi yetu ni kushirikiana na serikali na taasisi zilizohusika ili kuipa nguvu zaidi. Narejea tena, serikali yetu ishafanya mengi, lakini kutokana na hoi, ndio maana tunabidi sisi tuchangie. Tunabidi sisi tuchangie. Kwa hivyo nilikwenda kwenye vituo hivyo. Nilikwenda kwenye vituo hivyo. Kwa bahati nilipokwenda Wizara ya Afya wakawa wameniambia, Raza, kutokana na bajeti yetu bado haikuwa tayari, tushapanga madaktari, bajeti ya fedha. Mimi niliwaambia Wizara ya Afya, na barua ziko huko, kwa sababu nikisoma barua moja kwa moja tutakuwa tumalizi faili nzima hii hapa, mnaweza mkaja mkaona. Niliwaandikia Wizara ya Afya. Nashukuru kwa mashirikiano ninayoipata katika Wizara ya Afya na serikali yangu. Nikaambia Wizara ya Afya, mimi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha na alionyezesha wananchi, basi hizo mishahara ya miezi mitatu kabla ya bajeti ya vituo vangu mimi niko tayari kuvilipia ili wananchi wangu wapate huduma. Haya corresponding. Na nashukuru Wizara ya Afya tunakwenda mpaka leo vizuri sana, sina malalamiko. Lakini kwa sababu nilichukua dhima, nilichukua dhamana ya wananchi, nilichukua dhamana ya wenzangu, nilichukua dhamana ya Chama cha Mapinduzi, nimekuwa wakati wote nikilala kwa mazingira nilikuwa nasema kwamba yale ni mambo ambayo niliitwa nikakubali, lazima nikaitumikie. Kwa hivyo katika swala la afya niliweza kwenda sehemu zote na niliweza kutoa mchango wangu. Na kwa bahati katibu mkuu, naibu wote tukawa tunapata mashirikiano. Lakini nilikuwa tayari kutoa pesa zangu za mfukoni, kwa sababu serikali si ndio sisi wa kutusaidia maendeleo. Kwa hivyo katika afya nimeweza kuchangia mchango mbalimbali. Hivi juzi katika wawakilishi kuna pesa zile za jimbo milioni 15 kwa upande wa mwakilishi. Nilikwenda kwa wenzangu jimboni, jamani, mbali na mishahara yangu hii ya mamilioni, kuna milioni 15 za jimbo. Nilikwenda kwenye tawi kule kukutana na matawi 19. Mnasemaje hizi milioni 15 masi zangu? Wakaniambia, Raza, hizo milioni 15 tushirikiane na Wizara ya Afya na serikali, hizi pesa Raza tunataka madawa ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Uzini. Nimerejea tena serikalini taratibu, hiyo ndio taratibu. Nimerejea kwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Katibu, najua serikali na mambo mengi, budget haitoshi, kuna vitu vingi, lakini mimi kwa upande wa jimbo na milioni 15. Sasa nipatie yale madawa unayaona kwamba yatasaidia kusaidia wananchi wangu, yale madawa mnaona mna mapungufu navo wizarani ambayo wananchi wa Uzini wanazihitajia, basi nisaidieni kwa orodha. Nashukuru sana, orodha nimesaidiwa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, kushirikiana na watendaji wangu. Nategemea pesa zangu zikiingizwa pale kwenye benki, hizo pesa with the quality and the price, nitanunua madawa zote milioni 15 kwa kuwasaidia wananchi na vituo vyote vya afya jimbo la Uzini. CCM ya Uzini. Kwa hivyo hilo ni afya, changamoto, lakini bado nitaendelea kusaidia swala la afya Kadi uwezo nitapokuwa nao nafanya hivyo katika swala la afya. Nikaenda kwenye swala la barabara. Swala la barabara ilikuwa na changamoto kubwa sana, ndugu waandishi. Kama nilivyosema, serikali ina mambo mengi ya kufanya na bajeti yetu ndogo ya serikali. Kwa hivyo swala la barabara nijaribu kushirikiana na idara barabara. Idara barabara. Bahati nzuri niliapishwa tarehe 28 Februari 2012. Baada ya kuapishwa siku ya pili yake nilikwenda idara ya barabara. Baada ya kuapishwa tu, wala sijapata mshahara, nimeapishwa tu. Nikaenda idara ya barabara nikamwambia, jamani, nilitoa ahadi baadhi ya barabara katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Uzini. Nilitoa ahadi ya barabara ambazo nataka mnikanifanyie hesabu. Barabara ya Pagali Umbuji, Ndagaa Ndondongwe, ndio au spelling Ndondongwe, Dodongwe, ndio Dodongwe, kwa Kibawa Matola na Dondongwe Mkuku. Sawa. Nilikwenda wizara ya mkurugenzi wa idara ya barabara, nikamwambia bana, na gari tayari ya kujitolea. Ndugu yangu mkubwa, dereva wangu, aliwachukua wataalamu akaenda kaonyesha sehemu ile. Ikaja ikafanywa hesabu. Hesabu iliyofanywa imekuja milioni 87 na 70 elfu. Barabara zote za ndani, si za lami, za kuweka sawa. Basi nikaitwa na wizara, Dr. Lila, katibu mkuu wizara ya miundombinu, Dr. Lila, tarehe 5 mwezi wa Machi. Hii mwezi gani?
Hii tarehe 28 mwezi wa Machi.
He, jamani, hapa wala sijaapishwa bado barua hii, samahani. Tarehe 29 Februari wala sijaapishwa, nishaanza kuifanyia kazi, kuitekeleza ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 5 mwezi wa Machi, na wala bado sijaapishwa na la sijapokea mshahara. Tarehe 5 mwezi wa Machi, nisameheni jamani waandishi, kwa kutekeleza ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu anamwandikia kimemo mkurugenzi wa barabara, anaambia hivi, serikali kupitia katibu mkuu miundombinu ananiambia, Raza, katika hizi milioni 87 ngapi unaweza kuchangia? Nikamwambia bwana, amua unavyotaka. Alhamdulillah, nyinyi ndio wananchi ndio walionifikisha hapa. Si swala la kusubiri mshahara pale. Hassan and Sons, mambo yote haya alhamdulillah. Serikali, Wizara ya Miundombinu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Miundombinu na Mawasiliano. Hii hapa barua serikali imeniambia, Raza, ili tukumalizie barabara hizi za ndani, na kwa sababu umeonyesha nia na serikali ina nia kufanya, toa milioni 20 cash. Milioni 20 katika milioni 87 iliyobakia idara na wizara itachangia. Hii hapa barua serikali. Basi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, siku 6, tarehe 7 mfungo 3 mwaka 2012 sikuapishwa Baraza la Wawakilishi. Nilikwenda kiwandani Nikatoa milioni 20 katika biashara zangu ambao wananchi ndio walioniwezesha mimi kufika hapa. Nikazipeleka milioni 20, serikali zikapokea hizi kwa makubaliano milioni 20, na wakazitaja barabara zenyewe. Hebu nisomee, maana hii ndondongo kidogo inanipa tabu, nisomee hizi hapa chini.
Hizi hapo eh? Ndagaa Dongongwe kwa Kibawa Matora, alafu kuna Dongwe Mkuku.
Aha.
Sasa hizo mbili naona
Zote nyingi zipo. Lo.
Dongongwe ziko mbili, Dongongwe ziko
Hizi hapa. Zipo hapa chini kama hizi zilizotajwa na serikali tumezitaja hapo.
hazipo, ndio hii ya mwanzo unaona ni jimbo la Uzini Unguja, Pagali Umbuji, Ndagaa Dongongwe kwa Kibawa Matora na Dongwe Mkuku.
Hizi hapa bwana Rama. Aha. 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 Aha, ndio. Aha. Ndio. Si ndio hiyo tulivyokubaliana. Haya ndio ilikuwa makubaliano. Kwa bahati nzuri nilikamilisha. Kwa bahati nzuri ikenda we wakachukua hatua ya kutengeneza barabara hapa Gali. Ilipotengeneza barabara hapa Gali, kwa bahati mbaya mashine ikaharibika. Mashine ikaharibika, ikachukua zaidi ya mwaka. Anyway, nachosema jamani, mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kukawa kidogo na mambo yetu kama mnavyoelewa Zanzibar. Sasa ikawa inazungumzwa, hajachangia, hajatoa. Nikabidi katika vitu kama vile nikaenda kwenye taratibu za mawasiliano. Nikaona kimya, naanza kupigiwa chenga. Unajua ndugu waandishi, mimi ni mbunifu. Mimi mmeniwezesha si leo, zaidi ya miaka 20. Napenda kujituma. Na vile vile na mahusiano mazuri. Na mimi na tabia yangu niliwaambia wenzangu jimbo la Uzini, bana, madhali nimekuja mie, sitaki kurudi nyuma. Wacha wananchi wakaamue. Manake ukitaka ukiwa kiongozi ukaanza kutizama nyuma mwenzako kafanya nini au kilichotokea nini, ukianza kuchimba chimba utapata dhahabu, utafurahi. Ukipata almasi utafurahi. Ukikamata kinyesi utataka kumpiga. Sasa hiyo haisaidii kwa nchi, utakuwa na kisasi. Hiyo ndio inatupa tabu sie watendaji. Kwa hivyo mimi sikutaka kwenda huko, nimetaka kusonga mbele. Nikaekewa vikwazo visivyokuwa na maana. Anazungumza wazi na ushahidi nao. Wakawa wanapigwa danadana, wengine wanasema sijachangia na makubaliano na mkataba na serikali. Nashukuru ikenda we mpaka leo bado. Baraza la Wawakilishi la juzi la bajeti ya mwaka jana mwezi wa Ramadhani, nilisimama mimi kutaka kuisimamisha Wizara ya Miundombinu bajeti yao kwa sababu za barabara. Na kwa bahati nzuri au binadamu wahusika nikawa wakasema sina mkataba. Ndani ya baraza ilikuwa wazi. Mimi nikajaribu kumwambia naibu waziri pale, acha uongo bwana. Spika akasema, Raza poa, subiri subiri. Manake kuna mambo mengine yananitisha. Mimi nina mkataba, sasa kwa nini unipe karatasi na kwa nini uniandikie? Na kuna barua serikali unayo umenipa. Kwa nini ulizipokea pesa hizi? Na kwa nini uliandika maandishi? Sasa ikenda pale tulipofikiana juzi, waziri, unajua kama alivyosema serikali yetu haihoi, waziri akasema ile mashine ina matengenezo kama dola 10,000, milioni 16, kama mnakumbuka kwenye baraza la wawakilishi nilipotaka kuuzia budget. Nikaambia pale pale, kwa sababu ninaipenda nchi yangu, nina uchungu na nchi yangu, nina uchungu wa chama changu, nina uchungu na wananchi wangu jimbo la Uzini. Nilisema pale pale, njoo chukue pesa hata sasa hivi. Waziri wa fedha Mheshimiwa Omar Yusuf Mzee na Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi wakaniambia, Raza, tunaomba bajeti hii ipite, pesa tunazo, kazi hii itafanyika.